Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa bin Rehani bin Zuberi, ni mtaalamu na mtayarishaji wa tiba za kisuna kwa maana ya tiba lishe. Naam, ningependa leo kuzungumzia maradhi ya vidonda vya tumbo na tiba yake. Kwa ufupi kabisa, nikianza kuelezea maradhi haya ya vidonda vya tumbo, ni maradhi ambayo yanapatikana kutokana na asidi asilia iliyopo katika matumbo yetu, asidi ambayo hufanya kazi katika vyakula tunavyokula kuvisaidia katika kuvieusha. Sasa asidi hii inapotokea inadondoka ndani ya tumbo zetu na kukuta matumbo makavu hayana chakula, huenda kudondokea katika kuta za utumbo na hapo huzalisha vidonda, na vidonda hivi hupelekea mwanzo wa vidonda vya tumbo. Kwa ufupi, ningependa tu nielezee asbabu ya mwanzo wa vidonda hivi vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vinawapata sana watu ambao wanakaa kwa muda mrefu pasina ya kula chakula, watu wenye kutumia vyakula vyenye asili ya asidi kali, pia watu wenye kutumia vinywaji vyenye asili ya ukali kama vile pombe na kadhalika. Lakini pia huwapata watu ambao wanavuta sana sigara. Maradhi haya ya vidonda vya tumbo yameshawaathiri watu wengi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kupitia tiba lishe na tiba za kisuna, maradhi haya yanatibika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hapa leo nimewaletea rasmi dawa hii, inajulikana kwa jina hilo hilo la vidonda vya tumbo. Dawa hii ni mchanganyiko wa baadhi ya matunda na baadhi ya vyakula kama vile unga wa parachichi, kuna soya, kuna unga wa habat soda na kadhalika. Dawa hii inatibia watu wote wenye maradhi ya vidonda vya tumbo, lakini pia wale ambao wanaanza kuathirika au bado kabisa, dawa hii inaweka kinga ndani ya matumbo yetu. Matumizi ya dawa hii ni unatumia kijiko kidogo cha unga ndani ya kinywaji chochote kile cha moto, kisha unachukua na mafuta ya zaituni maarufu olive oil, unatia kijiko kidogo kimoja, unavuruga, unakunywa kwa kutwa mara tatu. Dawa hii ni suluhisho kabisa kwa maradhi ya vidonda vya tumbo, ikiwa sambamba na dawa hii inajulikana kwa jina la Sahara. Kwa hiyo hapa nimewaletea full dose. Dawa hii ya Sahara licha ya kuwa ni msaada mkubwa katika kutibia maradhi ya vidonda vya tumbo, lakini pia ina faida nyingi katika maradhi tofauti tofauti. Kwanza, watu wote wenye kusumbuliwa na maradhi ya UTI, UTI sugu, dawa hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaponyesha. Wenye kusumbuliwa na typhoid, malaria, maumivu ya kiuno, mguu, nyonga, matatizo ya tumbo, wale wote ambao wanakaa muda mwingi hawapati choo, mtu anakaa siku mbili tatu mpaka tano pasina kupata haja kubwa, dawa hii inafungua choo kwa haraka zaidi. Lakini pia dawa hii inasaidia kusafisha mishipa yote ya damu na ya maji mwilini, inazibua kibofu cha mkojo, inawasaidia watu wote wenye matatizo katika swala zima la uzazi na swala zima la jimai. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri watu wenye kusumbuliwa na aina nyingi za matatizo tofauti tofauti watumie dawa hii ya Sahara kwa ajili ya kuwasaidia matibabu yao. Kwa maana ya dozi kamili ya maradhi ya vidonda vya tumbo zinakuwa ni dawa hizi aina tatu. Mtu yoyote mwenye kusumbuliwa na aina yoyote ya maradhi ya vidonda vya tumbo anatumia dawa hizi tatu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vidonda hivyo vitakwisha, na yule ambaye bado hajapata basi itamwekea kinga asipatwe na maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini pia inategemea jinsi gani mtu ameshaathirika. Hayo ni mambo ya kitaalamu zaidi na kiushauri wa kidaktari. Wapo watu ambao tunawapangia dozi mpaka 3, 4, 5 kulingana na walivyoathirika, lakini wapo ambao wakitumia tu dozi moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanakuwa wamepona. Napatikana sana Kariakoo, Masjid Mtoro. Ukifika pale ukiniulizia Musa bin Rehani bin Zuberi utanipata, lakini pia tunaweza tukatafutana kwa namba za simu 0652 499 888 au 0624 075 369. Asanteni sana.